Mimi ni Ibrahim Rojala na hii ni taarifa kutoka katika manispaa ya Shinyanga. Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wamewataka watendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha bajeti ya mwaka wa fedha 2024-2025 inaweka vipaumbele katika utatuzi wa changamoto ya miundombinu ya barabara ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakizungumza baada ya kushiriki katika kikao maalum cha baraza la madiwani kilichoketi kwa lengo la kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2024-2025, diwani wa kata ya Kitangili Bi Mariam Nyangaka na diwani wa kata Ibinzamata Bwana Ezekiel Sabo wameelezea changamoto zilizopo hivi sasa katika barabara nyingi ndani ya manispaa hiyo.
Mwaka huu umekuwa na mvua nyingi, hivyo barabara nyingi zimekatika, na sisi ndio maana tulikuwa tukipiga kelele sana juu ya swala hilo, bajeti iongezeke ya ufunguaji wa mabarabara, kwa sababu ni swala la msingi ili manispaa iwe nzuri, kila maeneo yawe yanafikika kiurahisi.
Bila barabara hata huwezi ukafanya jambo lolote. Barabara zetu nyingi zimekuwa mbovu kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu ameleta mvua nyingi, na mvua ni baraka, lakini kutokana na mvua nyingi, kwa hiyo barabara zilizo nyingi zimeharibika, hata zile ambazo zilikuwa na afadhali zimeharibika. Tika wananchi tu wawe watulivu, naona adha wanaoipata huko kwenye hizo kata, kwenye hiyo mitaa, kwenye hivyo vijiji na vitongoji.
Awali meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Shinyanga Bwana Yohana William akiwasilisha taarifa ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024-2025 katika kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Shinyanga amebainisha kiasi cha fedha kilichotengwa kinachotarajiwa kutumika katika barabara za manispaa hiyo.
Kuna matengenezo ya barabara ambapo ina bilioni 1.427, lakini kuna fedha za jimbo ambazo zina milioni 500 na kuna fedha za tozo ambazo zina bilioni 1.